Naam, tupo na bwana Mkojani. Mimi naomba kwa leo tulitumie jina hili bali si Mwalimu Yanga. Mwalimu, naona tayari maandalizi yashakuwa ya moto sana.
Ya moto mno mzee baba. Huu ndo msuli.
Huu msuli umeung'oa wapi au ulikuwa nao kitambo?
Ah, shehe, sisi watu wa pwani bwana.
Mtu wa pwani toka lini?
Ah, dada huyu mtu wa pwani miaka yote umeona.
Naona na kofia.
Kingozi, unajua watu wa pwani ngozi yetu nyeupe nyeupe, jinsi tulivyovaa na hii misuli kawaida yetu.
Naona.
Nimevaa msuli kwanza tuambie wa Tanzania. Anayevaa msuli ni mwanaume peke yake.
Msuli anavaa wanaume ndio inajulikana.
Wanaume, kanga anavaa nani?
Tunavaa sisi
Wanawake. Sema sio sisi, sema wanawake.
wanawake kanga.
Wanawake mnavaa nini? Ukimwona mwanaume amevaa kanga ni nani?
Sawa, kwa hiyo umevaa msuli umeupigilia kwa ajili ya Baka Day au ndo unaanza kula tizi mapema?
Hii mazoezi. Mashabiki wa Simba waniibia. Lakini wanashindwa kufahamu, unamwibia mwalimu ile fimbo, kile ni kirungu. Tunataka tuambie National. Kwa nini mmeiba kofia ya Afande na mtavalia wapi? Tarehe 2 hiyo. Baka si mwanajeshi.
Al Ahly ndo ameiba kofia ya Afande.
Wameiba kofia ya Baka, watavalia wapi? Unaibaje kirungu cha Afande, utaenda kumlinganishia nani? Ndio msako, yani kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi. National lazima tuwatoe utumbo.
Mnaitafuta.
She, tarehe 2 kwa ni mbali. So nasema nafasi ya kwanza, sisi nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Wao wamecheza finali kabingwa, sisi tumecheza finali ya kombe kubwa la CAF. Si ndio? Wao wamefungwa na Usma. Sisi Usma tumemfunga. Wao jana wametoka sare.
Wametoa sare jana.
Si ndio? Sema toa sare jana.
Ndio.
Watakuja tarehe 2 Benjamin Mkapa. Watakutana na Afande Baka. Kashachafukwa. Wazanzibar washakodi boti zao 10 wanakuja pale Benjamin Mkapa mzee baba. Watu wanachukua hivi virungu juu.
Ni mwendo wa kahawa tu.
Kawa kofia hivi juu.
We.
Hivi.
Hivi mwalimu?
Mwarabu atasikiliza kwanza. Yaani National wamejichanganya kwa sababu gani?
Ndio.
Atashangaa wote na misuli wanashika wakasha juu hivi. Akishangaa chuma tatu.
Ila Mwarabu na misuli ndo pake hapa.
Kaka, Mwarabu gani?
Mwarabu yote misuli kwani mgeni?
Kwani Misri anatoka na Firauni anatoka wapi? Firauni. Jibu swali, sio Uarabuni. Firauni anatoka wapi?
Mwarabu?
Firauni anatoka Misri. Usiogope, usiogope. Firauni anatoka nani?
Misri.
Kama anatoka Firauni, hiyo maana yake sehemu imefanyaje?
Sawa, kwa nini Baka? Kwa nini Baka Day? Wananchi mmeipokeaje hii? Naona mmeipokea kwa ukubwa zaidi na hata maandalizi yanakuwa makubwa na yaona mnayafanya mwalimu.
Kwanza Baka Day ni kitu cha muhimu sana na sisi ni Tanzania. Tanzania tumeungana na nchi mbili. Zanzibar pamoja na huku zamani Tanganyika ambayo tukaunga Tanzania, si ndio? Tumeamua kuanza na wachezaji wazawa katika nchi hii na mchezaji ambaye ameonyesha uimara mkubwa katika nchi hii kwa sasa, ambaye anabeba mabegani yake national team, anapeka AFCON Ivory Coast, ni Baka, yuko miongoni mwao. Mwanaume ambaye amepambana kupeleka Yanga fainali ya kombe kubwa la CAF, Baka yumo. Mwanaume ambaye amepambana kusababisha Yanga kupata vikombe vitatu msimu uliopita, Baka yumo. Afande pekee anacheza klabu ambayo ya wananchi. Ni afande pekee ambao jeshi ya Kemkemu wamesema kulingana na uwezo wake tunaenda kumpeleka jeshi la wananchi. Tumesema tunarudia tena, Zanzibar kuna vitu vitatu tu. Kuna bahari, kuna Dr.
Vitu gani?
Mwinyi, alafu kuna Baka peke yake.
Hivyo ndio vitu vitatu muhimu vinavyopatikana.
Wazanzibar wanajua kuna vitu vitatu, kuna Baka, kuna bahari na Rais Dr. Mwinyi peke yake.
Na wengine ambao wanatokea kule.
Achana nao. Baka ndo ameweka heshima ya watu wa Zanzibar. Kwanza ndio mchezaji kipekee wa kizawa ambaye ameanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika mashindano makubwa ya CAF kucheza fainali. Kasaidia Yanga yote, hao wengine walikuwepo lakini hawana mchango mkubwa kuliko Baka. Hatuwadharau lakini mchango mkubwa ndio nani ba? Ndio maana tukasema hii ni Baka Day. Baka akijichanganya National, akijichanganya tu tuna Baka.
Kwa hiyo kaisha. Kaisha.
Sisi hao.
Nyinyi hamna jambo dogo.
Tumesema hii sasa, tumwambia watu Coco Beach, watoto wa kishua. Huku kuna wabunge, kuna mawaziri, kuna wasanii wanakaa huku. Hii ni mechi yao. Tokeni Coco Beach, twende Benjamin Mkapa. Tukashuhudia, tukaweka historia katika nchi hii. Uhuru wa nchi hii utakuwa una thamani kama mashabiki wa Tanzania hao wataenda tarehe 2. Utu wa Mtanzania utaheshimika ni baada ya tarehe 2 mashabiki 60,000 kwenda Benjamin Mkapa, kwa sababu kwa mujibu wa CAF, timu ambayo mashabiki wake wanapenda mpira umeingia wengi zaidi msimu uliopita, kwa mujibu wa takwimu zao ni Yanga. Mashabiki 360,000 wameingia katika mechi za Yanga mashindano makubwa ya msimu uliopita ya CAF. Tunataka tuweke historia hiyo na rekodi hiyo, yaani ndani ya mechi 6 Wanaume, mabibi, mama bwana na watoto 360,000 walijazana Benjamin Mkapa kuiunga timu kubwa barani Afrika na timu ambayo katika hizi Tanzania, Young African. Mimi nawaambia rafiki zangu wakina Pochineno, wakina Imrani, wakina Nelson Kiwelu, wakina DJ Kuda, wakina Sali kutoka Australia, hii ni mechi yenu. Kama mnashindikana nyie kuja huku Tanzania, wasaidieni. Kuna yatima wa nchi, kuna watoto wa mantilie, kuna watu walemavu wa nchi wanataka kuona hii burudani. Kama rais wa Yanga amesema watu wasioona karibia 138 walipia tiketi. Wao uko Ulaya, uko Marekani, uko Australia, si uko Canada. Kuna mama ntilie wa nchi wanatamani kwenda kuona Yanga lakini washinda kupata nafasi au fursa. Kulingana yuko nje, msaidie huyo mtu, manake Mungu atakupa thawabu. Nakwambia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Jumamosi saa 3 usiku watu hapa tu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shughuli inaanzia Jumamosi.
Hapa tu. Tarehe 2 leo.
Naona wananchi mna shauku kubwa ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati huo wapinzani wenu bado wanatamba kwamba wao ndo mabingwa wa kujaza ule uwanja na mpaka wakapokea tuzo ya CAF.
Kwanza tuweke sawa hizi rekodi. Kwa mujibu wa hii kadi ambao wanadili na mashabiki kuingia uwanjani ndani ya miaka 5 mfululizo. So mimi yoyote ambaye anabisha akaangalie, wametoa ni kadi zipo. Yanga ndio mashabiki ambao wanaongoza kuingia uwanjani ndani ya miaka hii 5 mfululizo. Kwa mujibu wa CAF nimekwambia msimu uliopita, mashabiki wa Yanga, nani na website ya CAF, mashabiki wa Yanga wameingia 360,000.
Hizo takwimu
Almost hizo ni takwimu. Almost maana yake ni nini? Kwa sababu Yanga cheza mechi 6 nyumbani. Maana yake walikuwa na wastani mashabiki 60,000 kuingia katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Sio mimi, CAF anazungumza namna hiyo. Lakini nataka nikwambie, wanasema ndugu zetu kwa mujibu wa CAF ndio wanaongoza. Juzi umeona mechi na ASEC. Mashabiki hata 50 wakujaa Benjamin Mkapa. Unasema kwa sababu gani? Nikwambie mimi, nikwambie siku zote, narudia tena. Mashabiki ambao wanajaza uwanja Benjamin Mkapa ni mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanaenda kusupport kuangalia mechi za Simba. Walikuwa wakienda kule lakini wanapigwa, wanadhulumiwa, si ndio? Wale mashabiki walivyogoma tu ndio matokeo ni yale pale, mashabiki 60,000. Yaani ile tuzo nimekwambia sio ya madunduka, ile tuzo ni ya serikali kwa sababu naibu waziri ndio alikuwa anazunguka kwa kila chombo cha redio kupromote ile mechi. Baada ya kupromote ile mechi ndio mashabiki wakajitokeza pale wa timu zote, sio wao tu. Kama CAF angekuwa anapiga idadi mashabiki sio wa Yanga wa Azam, mashabiki gani ambao waangalia African Football League, ungekuta mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wengi zaidi kuliko timu hiyo. Ndio maana nimesema ile tuzo ni ya serikali.
yote.
Mashabiki sio sisi, yani ya serikali.
Tuzo hadi nyinyi na wahusu kumbe.
Serikali wenyewe wakiangalia na TV ndio wataona mashabiki wengi wapi ambao kwa wengi. Lakini mashabiki wengi wamethibitisha, yani Mungu ni fundi sana. Hakutaka jambo lipite hata mwaka. Yani kazilisha dunia kuwa mashabiki wa Simba hapendi mpira.
Kaweka wazi.
Kaweka wazi. Sio hii tu, sio mashindano ya CAF, hata ligi kuu hawaendagi uwanjani. Sisi kwenda uwanjani kuna mechi zao ndo hatudunda. Sisi National amekanyaga.
Desemba 2 Al Ahly huyo.
Tunamtoa utumbo. Kanyaga. Yani utasikia hapa tu, utasikia hapa.
Sasa bwana Mkojani.
Kwisha. Kwisha. Kwisha kabisa.
Kuna Mwarabu katua Msimbazi bwana.
Beni Mchicha.
Nani?
Beni Mchicha.
Benshikha.
Beni Mchicha msalimie sana. Mwambie atakutana na mwalimu Yanga. Nipo hapa mkuu wa mashabiki. Bado nitampa dozi yangu.
Kwaona mwalimu wake.
Ana mechi hizi?
Tatu.
Ana Wydad, ana Young Galaxy, afu ana Mashujaa.
Wanasema vita ya Waarabu mlioianzisha washapata dawa yao.
Amalizi mwaka. Kamwambie hivi amalizi mwaka. Ni sasa na mbuzi kafia kwa muuza supu. Hamna kinachotupwa. Yule akimaliza mwaka huu akimaliza baada ya mwaka mpya, hata Christmas ya 25, mwaka mpya akimaliza, kwa sababu ndio kocha ambaye anasusa duniani kuliko kocha yote. Kafukuza Usma kwa ajili ya kususa.
Kwa yule adumwa.
Akikutana na Kemzona kampiga singi hapa, Mzalamu kampiga singi, Kisugu kamzomea. Kwa sababu alivyofukuzwa, amefukuzwa Usma baada ya kwenda mazoezini, mashabiki kumzomea, akaandika barua kujiuzulu. Kasome, wewe ni mtangazaji mkubwa, kaangalia.
Ndio.
Ndio sababu kumfukuza. Sasa hapa anakutana na domo la Kemzwana, anakutana na masingi ya Kisugu, atapona.
Kwa yule kumbe kelele za mashabiki hawezi kuzihimili.
Si tupo hapa.
Ila anasema wana moto kweli kweli.
Yule kocha anafahamu kama Oko alizungumza kitu kimoja akusikia.
Kitu gani cha
Oko akiwa airport alisema timu yao wanaopanga ni viongozi.
Asa amesema angalie majina ya wachezaji, anaangalia
So yeye anasema sio mimi. Oko akiwa airport alisema na nukuu, timu yao wanapanga nani?
unanukuu.
Viongozi. Kampe neno moja alijua ikae kichwani kwake.
Ila wao kubaliane nao kwamba huyu mwalimu kaja kuchukua makombe.
Hii ndio Tanzania. Makombe atachukua mchezaji baada ya wachezaji miaka 50 50. Makombe atachukua na wale tu serious. Makombe atazayo atachukua makombe.
Mpira ni sayansi. Kipindi ambacho tunasema sajili wachezaji wao kwa nazurura tu. Wanaenda na kipochi, mlima Kilimanjaro, mara amezurura umeenda Uturuki kutengeneza sio nini. Sisi tukwa kitendo tunatengeneza timu, tukaambia hii timu tunatengeneza bomu la automatically, yani ile automatically, yani bomu automatically unajua nini?
Automatically ndo nini?
Yani bomu lile ambalo unatengeneza bila mtu kujua, yani kama kitu unachukua na umeelewa, yani kile kitu ambacho unakitengeneza hivi automatically, yani kwa si unakwambiaje kwa Kiswahili changu?
Au basi bwana.
Unaelewa? Ile bomu unatengeneza wenyewe ambao utumii chemical mbalimbali za kutengeneza ile bomu.
Ndio.
Si ndio? Hatuita atomic, tunasema automatically bomu unatengeneza ndio ile hapo. Yes.
Ndio hilo bomu hilo.
Tutalipua.
Sawa mwalimu, Mkojani.
Nimependeza.
Leo kibaka leo. Na bwana huyo ni Mkojani, mimi nimependa kumuita hivyo leo, lakini ni mwalimu Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports.
Baka dei.
Amezungumza hapa kwake kuelekea Disemba 2. Tunafahamu mchezo wa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika, Yanga mwenyeji akimkaribisha Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu tuendelee kuyashuhudia matukio yote yanayoendelea.